E bana, mambo vipi? Hii ni time ya update kana mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa update za mambo kadhaa ambayo tunayo hapa mezani kwetu hii leo. Sasa leo nakupeleka Nigeria ambapo zinatolewa tuzo za Clima Africa Awards 2024. Sasa kwenye tuzo hizi kitu ambacho kimekuja cha tofauti ni kuwaona Watanzania wakiwa nominated katika moja ya categories ambazo zinapatikana kwenye tuzo hizi. Unataka kujua ni nani? Endelea kukaa hapo hapo nikupe update kutokana na kile ambacho kimejiri kwenye Clima Africa Awards 2024. Sasa kwa kuanza nikupitishe kwenye Africa Gospel Song of the Year, ule wimbo ambao umefanya vizuri zaidi mwaka 2024 hapa Afrika. Sasa zipo nyimbo sita ambazo mojawapo ama nyimbo hizo ni You Do This One kutoka kwa Mercy Chinwo, lakini pia Call My Name kutoka kwa Ebuka Song, Jesus Ye na Thel Bezi, New Generation ya kwake Ebuka Song, Big God ya Tim Godfrey pamoja na Ayaya Steven Crown. Sasa kwa upande wa Tanzania, waimbaji ambao tunawaona wa kwanza ni Rose Muhando ambaye ametokea kwenye categories tatu tofauti tofauti. Ya kwanza ni Africa Indigenous Gospel Song of the Year, yani ule wimbo bora ambao una maadhi ya Kiafrika ama wa kinyumbani, akiwa ameingiza wimbo wa Kama Mbaya Mbaya. Na lakini pia category nyingine ambao anaonekana Rose Muhando ni Africa Praise Artist of the Year, mwimbaji bora katika sehemu ya kusifu hapa Afrika, akiwa na wengine kama wakina Joe Praize na wengine wengi kabisa. Kategori ya mwisho ambayo Rose Muhando anaonekana ni Eastern Africa Gospel Artist of the Year, ambapo pia kuna akina Mercy Masika, kuna Janet Otieno, wote hao ni wa Kenya, lakini yupo Israel Mbonyi kutoka Rwanda pamoja na Wilson Bugembe, yeye anatoka Uganda. Sasa waimbaji wengine kutoka Tanzania ambao wameonekana kwenye tuzo hizi ni Zabron Singers kutoka hapa hapa kwetu Tanzania, wakiwa kwenye kategori ya Gospel ama Africa Best Choir or Crew of the Year, yani ile kwaya bora kabisa kutoka hapa Afrika. Hii ni moja kati ya kategori kubwa sana ambayo wanaonekana wa Tanzania, na humu ndani pia wapo wakina Joyous Celebration kutoka South Africa, Joyful Praise Choir kutoka Zimbabwe, The 200 Choir kutoka Nigeria, hawa na kina Harmonious Choir kutoka kule Ghana. So ni kitu kikubwa sana ambacho tunakiona kwa Tanzania na muziki wa Tanzania, na mimi nimepata nafasi ya kupiga story na kiongozi wa Zabron Singers Bwana Japhet Zabron, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwetu ni jambo kubwa, hata tunashangaa wametufahamu vipi kwa kweli. Hii inatufundisha kwamba huenda kazi zetu si tunazichukulia kawaida, lakini zimevuka mipaka na zinafanya vizuri zaidi. Sisi hatujaomba kuchaguliwa, hatujaomba kuwekwa kwenye nomination za tuzo. Tumeona tu tunaona tu kwenye mitandao, tukapata taarifa pia kutoka kwa waandishi wa habari, wakawa wanatuulizia, je, mnakifahamu hiki? Hivyo ndo tumejua kwamba tuko nominated kwenye tuzo za Prime Africa. Otherwise tu tunaombea chochote kitakachotokea, sisi tutashukuru, either iwe ni kufanikiwa au hatujafanikiwa kupata, bado yote ni mafanikio. Hata ile tu hatua ya kuchaguliwa kuweka kwenye hizo tuzo, kuwa nominated kwetu tunalibeba kama ni mafanikio, kwa sababu kuna kwaya nyingi, lakini pia inatutambulisha kwamba kumbe huko kwingine pia, I mean nchi zingine tofauti na Tanzania wanafuatilia kazi za Zabron Singers.
Haya bana, shout out sana kwa Watanzania ambao wametuwakilisha vema katika tuzo hizi, na ni kitu kizuri, ni picha nzuri kuona Watanzania nao wanapiga hatua na wanatuwakilisha vema pia katika gospel industry hapa barani Afrika. Sasa nikupitisha kwenye ile kategori ambayo mara nyingi ndio inatazamwa na wengi na wengi wanakuwa wamevutiwa nayo sana. Hii ni Africa Gospel Artist of the Year, yani mwimbaji bora wa nyimbo za injili hapa Afrika kwa mwaka 2024. Wa kwanza ni Ntokozo Mbambo, huyu anatoka South Africa. Kuna Moses Bliss kutoka Nigeria, Tim Godfrey kutoka Nigeria, Dunsin Oyekan kutoka Nigeria, Israel Mbonyi kutoka Rwanda, lakini pia yupo Ebuka Song kutoka kule Nigeria. Hao ndio wale ambao wanawania tuzo ya mwimbaji bora wa mwaka kwa upande wa nyimbo za injili hapa barani Afrika. So hicho ndo nilichokuwa nacho leo kupitia Update, na naamini kuwa umekuwa updated na kile ambacho nimekuletea leo. Shout out sana.
Kwa waimbaji wa Tanzania ambao wameweza kutuwakilisha vema kwenye tuzo hizi kwa mara ya kwanza kabisa, tunaona Watanzania wanaanza kuchanja mbuga na kufanya vizuri. Shout out sana kwa Rose Muhando pamoja na Zabron Singers kwa kile kikubwa ambacho wamekifanya cha kutuwakilisha vema. Kutoka kwenye kuti hili, kutoka kwenye dawati hili la Update, mimi ni Jimmy Swash. Tukutane tena, nitakupa ma-update mengine wakati mwingine tutakapopata nafasi nyingine. Be blessed, man of God.